Tunataka haki zetu.
Mshahara tunapunjwa 6,000, yani kwa kutwa, saa nyingine tutatoka saa 1, saa 12 ya tunafanya kazi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 1, mshahara ni ule ule.
Unaweza ukawa unafanya kazi, mchina akakupiga buti, mchina akakupiga teka, alafu akwambia go no worker, alafu moja kwa moja nenda nakusinia. Hiyo issue yote inatokana na kutokuwa na mkataba.
Wametoa malalamiko yao, lakini wanahofu watafukuzwa kazi.
Kusema hivi hamtofukuza kazi kwa kusema maneno kama hayo kuniambia mimi.
Sawa sawa.
Mtafukuzwa kazi kama hamwendi na utaratibu wa kazi.
Ni kweli.
Hilo naanza kulisema. Kwa hivyo naomba kama kuna barua vile vile munipe, au kama hakuna sisi tumeshachukua tutafanyia kazi alafu tutakuja kwenu.
Pamoja na hayo, bado wanakutana na wananchi ambao wamedai hawajalipwa fidia ya kupisha ujenzi wa barabara.
Tangu Novemba 28, 2013 mpaka sasa hivi miaka mitatu tunaambiwa kesho kesho, mpaka leo tunalia.
Ninaamini kama tutasimamia tutapata barabara yenye viwango ambayo itatumika kama tulivyojipangia. Mimi ninaendelea kila mara, nitakuja tena baada ya miezi 6, huwa napita kila baada ya miezi 6 kuzipitia barabara hizi. Nia kubwa ni kuangalia progress. Ninaamini baada ya miezi 6 watakuwa wamefika kama asilimia 72.
Waziri Mbarawa yupo mkoani Geita ambapo anafanya ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Uyovu Bwanga yenye kilomita 45 itakayogharimu kiasi cha shilingi bilioni 43.
Tunajua kwamba kwenye barabara hizi bado tunadaiwa fidia. Na sisi tunaahidi kama serikali tutawalipa wale wanaostahili kama sheria inavyoelekeza.
Barabara hii iko mbioni kukamilika.
Tunaratibu vizuri fedha ya serikali inayokuja katika ngazi ya mkoa ili ile thamani ya fedha iweze kuonekana. Pamoja na matatizo madogo madogo ambayo mheshimiwa ameshazungumzia yaliyojitokeza, kwa sasa hivi ule mtiririko wa fedha umekaa vizuri.
Na kama waziri alivyosema, kipindi hiki kwenda mpaka Agosti mwakani, wananchi wa Bukombe na Wachato tutakuwa tuna interact kwa kutumia lami hii.
Hata hivyo, wahusika wanaojenga barabara wametakiwa kufanya kazi kwa uadilifu.